Kwa hiyo fresh yani.
Unacheza mpira mgumu. Wewe uogopi ile timu jinsi inavyocheza? Jana Simba jana kipindi ipo uwanjani, wewe upo uoni kama vile UEFA hivi, labda kama UEFA Simba.
Timu ipi? Hapo hapo nagoma.
Ah, unagoma wapi?
Hapo nagoma, hapo kwenye UEFA nagoma.
Ah, UEFA.
Sema ongereni.
Umeona? Na Ibra nilikwambia kuna siku hapa kwenye Kipenga na hadi naweka tena.
Confidence yenu kama imerudi hivi.
Yanga haiwezi kuingia makundi. Narudia hii kauli mara ya pili. Yanga haiwezi kuingia makundi.
Kukubwa huko. Risiti inatunzwa hiyo.
Sisi tunaona mbali na sababu ipo za msingi.
Umesikia ndio mbinu zao siku hizi vijana kutoka.
Za msingi, sababu za msingi.
Yaani ndio zile a few moments later ndio wanazitakataka hizi.
Sikiliza, no, hakuna
Ndio zinawapeleka mjini.
A few moments later.
Ndio wanazozitaka.
Ndo huyu.
Yaani ndio zinazompeleka mjini hizo. Kwa hiyo muelewe tu.
Ibra Yanga katika timu nne Yanga ndio timu pekee iliyofungwa ugenini. Ni aibu ya nchi. Timu nne Yanga ndio inafungwa ugenini, amepigwa mpira mkubwa.
Ni matokeo.
Aya, ngoja kabla mechi hii timu ipi iliyotia aibu?
Aibu sio matokeo. Aibu.
Maana sisi tumeingia kwa magoli 5 ujue. Hii hatua ya pili. Zungumza sasa kabla ya mechi hii.
Sasa aibu wakati umefungwa, umezidiwa
Ya itakuuawa.
Wewe goli moja yenyewe umelipata kwa nani mpaka mnalialia.
umezidiwa paka na Singida. Na mimi dua yangu naomba Singida ingie makundi, Azam ingie, Simba ingie, afu Yanga atoke.
Sawa.
Amo, mambo vipi?
E bana, shwari Kasuga, tuko poa.
Tupo vizuri? Pressure ipo haipo?
Pressure kwa upande wangu mimi sina pressure.
Una pressure.
Yeah.
Upo vizuri.
Yeah, kwa sababu mimi bana, timu zote za Tanzania ni timu zangu, kwa sababu mimi ni mchambuzi wa soka na ni mdau wa soka pia. Yeah.
Hauna pressure yoyote.
Sina pressure yoyote.
Upo vizuri.
Yeah.
Familia kule simu nyingi zilikuwa zinalia wapi za nyumbani?
Fresh.
Hamna
Kote huko kila mtu alikuwa analia kivyake, wa Young Africa alikuwa analia.
wewe nyumbani wengi kina nani?
Nyumbani kwangu mimi wamegawana 50-50. Young Africa wapo, Simba Sports wapo, baadhi pia Azam FC.
Baadhi ya Azam FC au kuna sehemu wametoka hao.
Yeah.
Au kuna sehemu wametoka. Bwana Amo Junior yupo Nsajigwa Senior, umemsikia Mandala pamoja na Nabii Meja, wote wako hapa. Hawa ni mashabiki ambao tumezoea kuwa nao. Na moja ya sababu kubwa leo nifanye leo nikamuite Nabii Meja ni kile ambacho kilitokea hapa Ijumaa.
Yes.
Nsajigwa, unakumbuka? Yeye na Dr. Mo na Dr.
Naam.
Ibrahim walitaka kutoana mashati hapa. Wote wana Yanga.
Yes.
Huyu simtaki kocha, Meja anasema kocha hana shida.
Na kweli, na kocha hana shida. Yes.
Tambala alishatoka huko.
Tambala kutoka sio shida. Sikia.
Tambala alishatoka.
Mapema.
Nini? Kasuga. Mimi nimekwambia, tani nishakwambia, na narudia tena. Mimi sina mob psychology. Alafu kitu ninachokizungumza ule ule tena thabiti, yani umezidi.
Kwa msimamo wako ule ule. Kwamba kwa hiyo uongozi umekosea.
Hilo nasema wewe. Niulize kuhusu hilo swali nitakujibu. Yaani usinilishe maneno, lakini mimi msimamo wangu kwamba Romain Folz hana shida.
Bana. Hakustahili kufukuzwa.
Ujue Meja hawezi
Hakustahili kabisa. Yaani ndio msimamo wangu.
Aya, jamani, huyo ni Nabii Meja.
kumuelewa. Meja hawezi kumuelewa.
Subiri kwanza. Huyu ni Nabii Meja. Nimemgusa kidogo Meja kwa sababu Ijumaa hapa alikuwa anasema yeye haoni sababu ya kocha kufukuzwa na mpaka leo msimamo wake bado anao.
Mpaka leo sioni sababu yoyote.
Bana, hizi amsha amsha unazoziona hapa, hii ni Kipenga Xtra Show ya mashabiki. Bana, kwa kuelekea viwanjani, weekend hii timu 4 za Tanzania zilikuwa zinacheza kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, na matokeo timu mbili zimefanikiwa kupata matokeo ya ushindi kwa maana ya Azam FC kwa upande wa kombe la shirikisho ambao walikuwa wanacheza dhidi ya KMK wamepata ushindi wa mabao 2-0, mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa New Amani kule visiwani Zanzibar. Lakini pia timu nyingine ambayo imeibuka na ushindi ni Simba Sports Club ambao wao walicheza hapo jana kule Eswatini, walikuwa wanacheza dhidi ya Nsingizini kule nchini Eswatini, na Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini kwa upande wa Singida Black Stars wao walikuwa kule nchini Burundi wakicheza dhidi ya Flambeau, wanampata walitoka sare ya bao 1-1, na wawakilishi pekee wa Tanzania ambao mpoteza mchezo ni Young Africans ambao wao walicheza Jumamosi kule nchini Malawi dhidi ya Silver Strikers wakifungwa bao 1-0. Hivyo katika orodha ya wawakilishi wanne ni timu moja tu ambayo imepoteza mchezo ugenini na kufuta ile record ya michezo ile raundi ya awali ambapo timu zote za Tanzania zikiwa ugenini zilifanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Na matokeo ya Young Africans ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers yamepelekea mabadiliko kwenye benchi la ufundi ambapo kocha mkuu Romain Folz alifutwa kazi mara baada ya mchezo huo kumalizika usiku ule ule akafutwa kazi, ambapo ulikuwa ni mchezo wa pili mfululizo Young Africans wanashindwa kupata matokeo ya ushindi baada ya kutoka suluhu dhidi ya Mbeya City. Mchezo uliofuata ni dhidi ya Silver Strikers na wakapoteza kwa bao 1-0. Pia ulikuwa ni mchezo wa pili mfululizo Young Africans wanacheza pasipo kufunga bao katika michezo hiyo miwili ya kimashindano. Moja ya stori kubwa Kabla ya mchezo na baada ya mchezo ilibaki kuwa kwa kocha Romain Folz. Kabla ya kuja kutazama kile ambacho tulikiona, lawama bado zilirudi kwa kocha Romain Folz kwenye msimamo. Nabii Meja yeye anaamini kocha alikuwa hastahili kufukuzwa na bado kasimamia msimamo huo licha ya kwamba tayari ameshafutwa kazi. Nabii Meja, ukitazama michezo miwili mmeshindwa kupata matokeo ya ushindi, lakini zigo limeangushwa kwa kocha, ameondoshwa akitajwa kama ndio sababu ya timu kucheza hivyo. Kwa nini wewe hauamini kama kocha alikuwa ni sababu ya matokeo ambayo mmeyapata?
Nimeangalia mechi ambayo tumecheza ya mwisho na Silver Striker, namna ambavyo timu ilivyokuwa inacheza. Wachezaji walikuwa wanacheza kama wana relax vile. Tumepata nafasi kibao za kufunga kabisa, kwa mfano kama ile Edboeli.
Andy Boyeli, yes.
Yes, yuko na lango kabisa na anaanguka mwenyewe. Unamtem vipi kocha kama tatizo? Ile ya mwisho kabisa unamwona kabisa Pacome Zouzoua. Umeelewa? Haitakiwa amalize dakika za mwisho kabisa afunge. Unataka Romain Folz achukue mpira acheze ndani? Kiukweli hapana. Mimi Folz kuondolewa kwa kusema kwamba tumeshindwa kushinda ile mechi kwa sababu ya Folz, hapana. Wachezaji walikuwa chini sana. Yaani wachezaji hawakuonyesha kiwango. Yaani walicheza kwa kurelax. Lakini usiniambie kwamba Romain Folz ni tatizo. Tena pengine tunaweza kutengeneza tatizo lingine kuliko ile ambalo tuko nalo. Kwa sababu kipindi hichi tulichokuwa nacho sasa hivi ni Champions League.
Tatizo jingine kivipi?
Yaani kuna mechi ambayo tunaenda kucheza. Sasa hivi unamtoa Folz manake. Sasa huyo kocha ambaye anapewa muda huu atacheza kwa mifumo ya Folz au atacheza kwa mifumo ya kocha huyu. Na tumebakiza kama siku 4 au siku 5 za maandalizi. Na tuna mechi ambayo tuseme hii ni final, yani kwamba tushinde tuweze kwenda kwenye nini. Pressure imekuwa kubwa sana. Yaani pressure ya mashabiki imefanya viongozi wafanye maamuzi, umeelewa, ya kupengia labda sijui kuwafurahisha mashabiki sijui nini, lakini kiukweli hapana. Na hiki tukienda na mtindo huu, sikiza Kasuga, tukienda na mtindo huu wa kulea mashabiki, tutakuja kupotea. Kuna siku mashabiki watakuja wasema lile jengo litolewe pale lije liwekwe na nili hapa posta.
Lakini Meja wewe ukiwa unawalaumu wachezaji,
Silaumu wachezaji.
Si umepeleka, yani wewe kwenye uchambuzi wako kwamba mmecheza vile kwa sababu wachezaji hawakuperform kwenye kiwango chao.
Sikiliza mechi, sikiliza timu ya mpira ina mambo mengi mno. Unaweza ukakuta wachezaji wameamka na uchovu. Kuna vitu vingi ambavyo nje ya ujue tunachokiona kile cha kile end product ile tunaona mwisho, lakini kuna vitu vingi sana wakati mwingine psychology na nini, uchovu nini, vitu vingi. Kwa hiyo siku ile wachezaji wa Yanga hawakucheza kwenye kiwango bora na ndio maana tulipoteza mchezo.
Sasa Nabii Meja, namna ambavyo Yanga inacheza, na nimeona pia post ya X ya Privadinho akiwa anazungumzia wachezaji waonekana wapo chini, si ndio? Timu haichezi vizuri, sawa? Ni mwendelezo, sio mechi ya juzi tu. Mechi dhidi ya Mbeya City kuna malalamiko, mechi dhidi ya Pamba kuna malalamiko, ni kama mwendelezo. Wewe umesoma coaching, si ndio?
Yes.
Kama timu haina mwendelezo mzuri, timu haichezi vizuri, utafukuza wachezaji?
Unafuza kocha.
Unafukuza kocha?
Yes.
Wewe kwa ambavyo umeona, kwa sababu hizi ambazo zinatajwa, wanasema ukiishindanisha Yanga ya msimu uliopita, ukiishindanisha na Yanga hii, Yanga ya msimu uliopita ilikuwa ni bora zaidi kuliko hii. Wana Yanga wanaamini timu yao imeshuka. Ukitazama viwango vya wachezaji, baadhi waliokuwepo msimu uliopita, si ndio? Na msimu huu wanaonekana hawapo kwenye kiwango chao. Ukimwangalia mtu kama hususan Baka, umuone akiwa kwenye daraja lile, si ndio? Ukimtazama Mudathiri, ambayo Mudathiri kuna sehemu inatajwa fatiki na vitu kama hivyo. Na hata wachezaji wapya inaonekana kama ubora wao ambao walikuwa nao huko umekuja ni kama umeshindwa kupatikana. Ndilo eneo ambalo judgment ya mwalimu inakuja hapa, kwamba mwalimu ameshindwa kumaintain ubora wa Yanga ya msimu uliopita, lakini wachezaji wale ambao wameletwa hawaonekani wakiwa wapo kwenye viwango vyao, na wale ambao walikuwepo inaonekana pia na wao kama kwenye matumizi hawaonyeshi kile ambacho kilikuwepo. Kwa hizi sababu ambazo zinatajwa, vyote vinakuja kudondoka mikononi mwa kocha, kwamba licha ya muda aliokaa bado timu inaonekana uhakika wa kesho kucheza vizuri hauonekani, zaidi inazidi kuwa mbaya, kwamba tumecheza kwa malalamiko hatuchezi vizuri, ghafla ikaja suluhu na Mbeya City, ghafla tumepotezwa. Hauoni kama muunganiko wa haya mambo ni sababu ya kaona hatuwezi kumfukuza Andy Boyeli, inabidi kocha uondoke?
Yes, swali lako limekaa vizuri sana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho pengine mashabiki wanaonitazama, mashabiki lakini wenye mtazamo wa kimpira, tuache ule ushabiki kao. Ni kwamba wakati uongozi wa Yanga unamwajiri huyu kocha Romain Folz, ulifanya analysis ya kutosha.
Yes.
Wakaamini kwamba huyu kocha ana viwango na ana vigezo. Na mimi nilivyoangalia profile lake ni kocha ambaye ana pro UEFA, umeelewa? Ni kocha mkubwa. Sasa kocha kuwa mkubwa na kuingia kwenye timu kuadapt zile mbinu na nini, hivyo ni vitu viwili tofauti. Unajua tunamtem Folz kama kocha mbovu au kocha ambaye mfumo umemkataa.
By records.
Yes.
Ni kocha ambaye hana sifa nzuri.
Mbovu. Kwa hiyo sasa hapo lawama zitaenda kwa uongozi wa Yanga au kocha?
Vijana kwenye engo ipi sasa?
Nakuuliza wewe, mbona kama unapata kigumizi?
Kwenye engo ipi? Ya timu kucheza au kumteua kocha?
Hebu ngoja Kasuga nisikize vizuri basi. Hebu kama una mahaba una nini, punguza hivyo. Punguza hisia.
Haya twende.
Punguza hisia.
Mimi si nimepunguza.
Nimekuuliza Romain Folz ameajiriwa na taasisi ya Yanga.
Ndio.
Engineer Hersi pamoja na kabineti yake, si ndio? Walikuwa wanaamini kocha mzuri ama kocha mbovu? Yaani kwa maana ya qualification.
Kama walimpa nafasi walikuwa wanamwamini.
Qualification, si ndio? Haya, sasa kufeli kwa Romain Folz ni Folz kufeli ama uongozi wa Yanga?
Ngoja kidogo nimsaidie.
Okay. Subiri kwanza.
Wewe namuuliza unisaidie nini?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Namuuliza Kasuga, unaniuliza nini? Wewe
Kuna kitu sasa
Subiri kwanza.
unasaidiaje? Wewe hujui kitu unanisaidia
nimsaidie, nimweke sawa.
Subiri kwanza.
nini? Wewe huwezi kunisaidia.
Kuna vitu viwili hapa, si ndio? Uongozi ulimwamini kocha Romain Folz.
Ulimwamini akiwa na vigezo au ulimwamini kwa sababu ya
Na vyeti vyake,
Subiri.
ushikaji?
na vyeti.
Una vyeti akiwa na vigezo, si ndio?
Na vyeti.
Sasa.
Lakini rekodi ya Romain Folz. Nakumbuka siku ya kwanza, siku alotambulishwa kocha, tulizungumza hapa kwamba by records huyu kocha ndani ya kipindi cha miaka 7 kwa umepita kwenye taasisi 12, Yanga taasisi ya 13, kukawa kuna question mark. Tulihoji kwamba kocha mzuri how comes akawa na huu mzunguko? Kuna timu kaka mechi 6 tu Horoya, Mamelodi alikuwa kama kocha msaidizi.
Ndio.
Tuli question, lakini Young Africans wao walikuwa wanamtazama kama kocha msaidizi mwenye maarifa, manake na wao walikuwa wanaamini kwanza on paper, lakini sio kwa kile ambacho alishakifanya kwenye eneo la coaching, si ndio? Kwa hiyo kuna eneo unaweza kumwamini kocha kama Chelsea walikuwa kuamini Frank Lampard, si ndio?
Yeah.
Lakini baadaye haikupay out kutokana na kile ambacho wao walikuwa wanakiamini. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwenye selection kama kocha mwenye umri, na by the way nafikiri kwenye rekodi zetu ndo kocha alikuwa mwenye umri mdogo zaidi, si ndio?
Yes.
Wao kwenye kuamini kwao inawezekana kuna makosa ambayo walifanyika, si ndio? Lakini kuna imani ambao walikuwa nayo kwamba huyu anaweza akatupa kitu.
Mpira sio swala la kiimani, mpira ni swala la qualification. Yaani huyu amequalify. Kwani imani ni nini?
Qualification ya vyeti unaweza ukawa nayo, lakini uwezo wa kufanya kazi ukawa mdogo.
Sasa Kasuga, hatuzungumzi swala la imani hapa. Kocha ana vigezo vya kufundisha Yanga au hana?
Kasuga huyu ana pressure sana. Huyu ana pressure kidogo kidogo.
Leseni alikuwa nayo, leseni ilikuwa inatosha.
Pressure. Sasa kwa hiyo sikiliza, unapokuwa coach kwa mfano kama nini huyu Arteta wa Mikel Arteta ni kocha ambaye amekuwa msaidizi kutoka kwa Pep Guardiola akitokea zake Man City, umeelewa?
Mikel Arteta, Pep Guardiola.
Arsenal wakamwamini wakampa time. Yaani kocha is the matter of time.
Sasa huyu amesha testi kwenye taasisi
Ngoja.
Testi kwenye muda gani?
12 kashindwa.
Muda gani? Muda gani?
Kwani Yanga ni timu ya majaribio?
Muda hautoshi.
Ibra, ngoja kidogo.
Timu zote duniani za majaribio, timu zote duniani
Ibra kidogo nimweke sawa kidogo.
Sio kila timu ya majaribio, sio zote.
zote, na ndio maana zinaajiri makocha. Niambie kuna timu ambayo mpaka sasa hivi na kocha ambaye tangu imeanzishwa una kocha huyo mmoja.
Ibra, kuna kitu mnakizunguruka.
Inategemea, kuna timu ambazo sio za majaribio.
Nakwambiaje? Mimi bado naenda na Romain Folz, ni kocha wa viwango, isipokuwa kuna pressure imekuwa kubwa
Ibra, kuna
Aya jirani.
sana.
kitu wanakizunguruka. Kwanza wamewaiga Simba kumchukua Fadlu kwamba kocha msaidizi kaja na kufanya vizuri na kocha kijana.
Kwenye nini tena?
Wakaamini vyeti. Kumbe kuna mfano naweza nikautoa kijinga lakini ni mzuri. Ukienda kuomba kazi ya malori lakini ni mzuri.
Mfano wa kijinga.
Ukienda kuomba kazi kwenye kampuni za malori, ukienda na leseni, leseni inachukuliwa kwa kwenye dustbin. Unapewa lori, unaambiwa litoe afu njoo lipaki.
Paki hili.
Wanaangalia uzoefu. Hawa mabwana wameamini leseni, wameamini vyeti.
Leseni gani ishakufunga?
Nisikilize basi.
Kocha huyo kakufunga.
Sasa umeona ndo shida yake. Hawa wameamini nini?
Leseni ya nini?
Vyeti. Kwamba huyu ana vyeti vizuri, si ndio?
Kocha kaja tu kakufunga.
Lakini vyeti una uzoefu gani? Ndio maana kina Ibra mlimchambua huyu kocha alipopita. Mechi ngapi kapita, timu ngapi, anachezesha, anafundisha mechi 6, anaondoka. Kwa hiyo hawa mabwana wana kitu cha kujifunza kwamba mfuatilie kocha rekodi zake alipopita. Na chengine cha kukusaidia, ngoja
Rekodi zake ni kukufunga wewe kwenye ngao, ndio rekodi.
Aya meje.
Meja mimi wewe umeongea, mimi nimenyamaza.
Aha.
Chengine kaongea vizuri kwamba shida ya Yanga sio kocha. Shida ya Yanga ni wachezaji. Anyoshe tu maelezo. Yanga wamesajili wachezaji wabovu. Boeli ni mchezaji mbovu. Yaani umsimamishe Boeli ni namba 9 mbele uwezo kupata.
Na nani? Dhidi ya nani?
Sio zidi ya nani?
Usijimalize.
Si unaona Yanga wana timu mbovu.
Ngoja, dhidi ya nani? Boeli dhidi ya nani?
Na Yanga katika timu dhaifu msimu huu, ligi kuu ni Yanga.
Na ndio kufunga. Na ndio kufunga.
Oye, acha pressure.
Ah, wewe ndio una pressure.
Kwa vigezo vipi?
Kwa vigezo kama tunavyoona.
Vipi?
Mechi kacheza mechi za kishindani ngapi mechi mpaka sasa hivi?
Ana mechi 6.
Kasare mechi moja, kafungwa mechi moja, kashinda mechi ngapi?
Kashinda hizo 4.
Na wewe ukiwemo.
4, si ndio? Takwimu kubwa Tayari ushaipata kwa ubovu unaona.
Ameshinda nusu, zaidi ya nusu kashinda.
Msikize, kuna kitu kinaitwa sikiliza, Ibra, kuna kitu kinaitwa linganisha, compare.
Kwenye sita kashinda 4, si ndio?
Ilinganishe Yanga hii.
Sasa kama Yanga mbovu na wewe ndio mbovu zaidi kwa sababu umefungwa na Yanga, wewe ndio mbovu zaidi.
Meja, shida iko wapi? Si unyamaze. Meja, hebu nyamaza.
Timu mbovu zinakufunga wewe.
Aya, aya jamani.
Meja nyamaze.
Aya, amo.
Siwezi kunyamaza, na nyamaza vipi?
Shida iko wapi Meja? Mbona ukishasema nyamaza?
Na pressure.
Aya, kwa mazingira hao ni mashabiki ambao wanaishi vijiweni, ambao wanauzungumza mpira, mitazamo yao hiyo. Meja yeye shabiki wa Young Africans, anaamini kocha hakuwa na issue yoyote, anaamini haitakiwa apewe time. Ingawa jambo la kocha lilianza tangu mechi ya kwanza tu ambayo Young Africans wanacheza.
Tangu Rwanda.
Kwanza ile Rwanda kuna muda unaweza kusema kwamba kwa sababu hata pre-season ilikuwa bado haijakolea, lakini watu walikuwa kidogo kama wana issues. Ni maamuzi sahihi ya Romain Folz kuondoka kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa limegawa mitazamo.
Kwangu mimi naona ni maamuzi ambayo sio sahihi kwa viongozi wa Young Africans kumuondoa Romain Folz.
Kwa nini?
Kwa nini nasema sio maamuzi sahihi? Ni kocha ambaye wao wenyewe walimpick huko waliko, akaja ndani ya kikosi cha Young Africans, wakampa project ya kuiandaa timu pre-season. Timu ambayo ukiangalia Yanga wamefanya almost zaidi ya wachezaji 10 msimu huu. Ni wachezaji ambao yeye amewaandaa kwenye mazoezi, kwenye viwanja vya mazoezi pre-season kwa ujumla. Ni kocha ambaye Young Africans wenyewe, viongozi wa Young Africans wanajua kwamba huko alikotoka pengine profile yake ni nzuri au ni mbaya. Wao wenyewe ndio wanajua, ndio maana walienda kumpika. Lakini wamempa project ile ameanza kuifanya ndani ya kocha Young Africans, somehow imetii kwa sababu tumesema kwenye michezo 6, michezo 4 timu imeshinda. Ingawa ile falsafa ya Young Africans tena ya mpira wao, mpira pass, boli litembee chini. Ni kama kocha yule sio falsafa yake. Ni yeye amekuja na pira, watu siku hizi wanasema pira gimbi, pira twende tuondoke, kukuruka kara. Lakini pamoja na mpira wa aina hiyo Young Africans wanaocheza, Young Africans wanapata matokeo. Ukiangalia sababu kubwa sasa ya Young Africans pengine watu mashabiki wa Young Africans kutokumwamini kocha Romain Folz ni walikuwa wanaishi na ile image ya Young Africans ya misimu miwili mitatu iliyopita.
Ndio timu yao sasa.
Ndo timu yao, ndo wanaishi kwenye image.
Hiyo ndo standard ambayo walikuwa wameitengeneza.
Lakini viongozi wao wamemwamini kocha Romain Folz, wamemleta kwenye kikosi kile ambacho yeye, naamini Young Africans kabla ya kumleta kocha Romain Folz kwenye timu yao, falsafa ya mpira wake kule wameistadi, ndio maana wamemleta kwenye project ya kwao. Leo hii project ile haitiki.
Kwamba wewe unaamini kwamba hakufanya maamuzi sahihi kwa sababu walimpa project, kwamba kuondoka haikuwa sahihi.
Binafsi kwangu mimi ni sawa, ni sahihi. Sio hawajaamua, maamuzi yao hayakuwa maamuzi mazuri ya kumwacha kocha kwa muda huu.
Kwa nini sio maamuzi mazuri?
Sio maamuzi mazuri kwa sababu kocha umempa project. Ile project hata haijafika michezo 10 umeshamwacha.
Labda mimi nikuulize swali moja.
Ndio.
Tangu ligi imeanza, labda tuanze na mchezo wa Ngao ya Jamii mpaka Jumamosi.
Yeah.
Grafu ya Yanga unaona inaenda wapi? Inaenda chini, inaenda juu?
Grafu ya Yanga iko katikati, kuna muda inakuja juu, kuna muda inakuja chini.
Wewe unaona zaidi unaona imeegemea wapi?
Zaidi naona inazidi kushuka kulinganisha na Yanga ya msimu iliyopita.
Sasa kama inashuka kwa nini uendelee kubaki na huyo mtu? Yaani kama grafu yako inatoka hivi inazidi kwenda chini.
Wangempa muda kwa sababu ni kocha kijana, ni kocha wa project kwa wao.
This is Young Africans ujue.
Young Africa, naijua ni Young Africans, mabingwa mara nyingi wa nchi hii ndio.
Unajua unavyomzungumza Yanga. Acha mabingwa mara nyingi wana malengo yao hii timu.
Na wana malengo ya hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika msimu huu.
Sasa kama grafu yako inazidi kwenda chini, why you stick na mtu ambaye anazidi kuipeleka timu chini?
Ibra amemkosea kocha. Mimi na kauli yangu moja nasemaga hivi. Kocha mbaya anabebwa na wachezaji wazuri, na kocha mzuri anazofishwa na wachezaji wabaya.
Kwa hiyo Yanga na wachezaji wabaya.
Wabaya. Yaani amini hiyo kauli nakwambia. Shida Yanga sio kocha.
Pengine pia Kasuga.
Wewe ngoja nimpe challenge kidogo nimueleweshe.
Andaa.
Ngoja kidogo nimweke sawa Ibra. Ukitaka kuamini Yanga na wachezaji wabaya, kauli nairudia. Angalia kiungo namba 8. Khalid Aucho akomboa anamweka benchi Andambwile. Leo hii Andambwile anamweka benchi nani? Balakonte.
Aucho namba 6.
Namba 6, si ndio? Angalia nafasi ya Khalid Aucho na Balakonte wanaendana, yani viwango vyao yani fanya compare. Mwangalia Khalid Aucho, mwangalie Balakonte wanafanana. Mwangalie Sidombia, mkumbuke Aziz Ki wanafanana. Kuna vitu Yanga vimeshuka.
Unaona kabisa decline performance.
Na Mandala.
Nao usababishe nitumie vyeti. Usababishe nitumie vyeti.
Nakuongezea Mandala. Kuna vitu naviongezea hapo. Kasuga, kuna vitu nataka kuviongezea pale.
Bana, tunarudi. Nachoka kuitetea Young Africans mpaka watu wanaongea Viingereza. Bana, hii ni Kipenga Extra East Africa TV, EastAfricaRadio. Umesikia maoni ya wadau hawa. Hawa ni watumiaji wa bidhaa ya mpira wa miguu kwa kuitazama na kuishi na kuichambua. Hapa wanapata nafasi ya kutoa maoni yao na mitazamo kwa kile ambacho wanakiona na kile ambacho wanakiamini, wakiwa wanawakilisha mawazo ya watu wengi zaidi ambao wanapatikana kwenye vijiwe mbalimbali vya soka. Na hii ndio Kipenga Extra Show ya mashabiki, tunashare maoni pamoja na mitazamo. Tupo na mtandao super wa Vodacom.